Wanachama kutoka shule ya msingi Mbete iliyoko katika milima ya Uluguru ndio waliibua hoja ya kwa nini tusiwe na siku ya sokwe duniani. Na hii ilitokana na uelewa kwamba sokwe na binadamu wanatofautiana kwa asilimia 98.5 katika nyanja tofauti tofauti zikiwemo za kibiolojia. Waliomba Roots and Shoots makao makuu kufanya utaratibu wa kuomba kibali kutoka Umoja wa Mataifa kwamba itangazwe siku rasmi ya kuadhimisha siku ya sokwe duniani. Sokwe ni wanyama wanaokaribiana kwa karibu sana na binadamu kitabia, kijenetikia, utamaduni na mambo mengine, lakini ni spishi ambayo iko hatarini kupotea. Kwa takwimu tunaambiwa kwamba kuna sokwe takriban 3,000 tu katika bara la Afrika. Tanzania sijui kama wanafika 1,000. Na upotevu wa sokwe unatokana na uwindaji haramu. Kuna baadhi ya watu hususan kutoka Kongo walikuwa wanatumia sokwe kama kitoweo. Lakini ukimwangalia sokwe kama ni binadamu unaweza kumuonea huruma. Sokwe Tanzania hii kwa sehemu kubwa wanapatikana Kigoma, mwambao mwa ziwa Tanganyika, ambako Roots and Shoots imejikita sana kwenye hifadhi ya Gombe. Na ndiyo maana salamu yetu leo tunasema twenzetu Gombe tukawaone sokwe. Kwa hiyo ni wazo la ninyi wanachama wa Roots and Shoots limefanya siku ya leo Umoja wa Mataifa umeridhia kwamba tarehe 14 mwezi wa 7 kila mwaka itakuwa ni maadhimisho ya siku ya sokwe. Maadhimisho haya yaambatane na jumbe pamoja na jitihada za kuwahifadhi wasipotee. Ukimpoteza mtoto wa sokwe mmoja, ili umpate mtoto mwingine usubiri baada ya miaka 5. Ndio uzazi wao, wana uzazi wa mpango. Kwa hiyo hapo ujue kabisa kwamba kadiri unavyozidi kuwapoteza ndivyo historia ya sokwe duniani inavyozidi kupotea. Hawazaliani kwa haraka na wanapatikana maeneo machache Tanzania. Leo tukizungumzia mkoa wa Ruvuma kuna sokwe, ila tuna jamii ya nyani, ngedere na watu na viumbe wengine wanaofanana na sokwe, lakini sio sokwe.